Kutoka kwako. Asante Yesu kwa kutupa uzima, asante Yesu kwa kutujalia afya, asante Yesu tuko bado na pumzi, nasi tumekuja mbele zako, maana wasio na pumzi hawawezi kutokea mbele zako. Tunakushukuru Mungu, umetupendelea tena ukatupa nafasi ya kuwepo siku ya leo, na kwa namna pekee ukatupa nafasi ya kufika kwenye ibada hii. Tunasema Yesu asante sana. Tunajua unayo mambo mazuri na makubwa kwa ajili yetu, nasi tuko tayari kuyapokea, tuko tayari, tumeweka imani yetu sawasawa, maana wewe Yesu unaangalia imani, nasi imani yetu tumeiweka vizuri ili tuweze kupokea kutoka kwako, ili utakapoangalia uione na uachilie zile baraka, uione na uachilie ile miujiza, uione na uachilie yale majibu kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa na yule anayesikiliza kupitia vyombo mbalimbali. Mungu ukatusikie, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako, katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Sema amina tena kwa Bwana. Mwambie Yesu niguse tena. Mwambie Yesu niguse tena leo. Niguse tena leo. Niguse tena leo. Haleluya. Yesu ana nguvu juu ya magonjwa, sema amen. Yesu ana nguvu juu ya magonjwa, sema amen. Yesu ana nguvu juu ya mapepo, sema amen. Yesu ana nguvu juu ya hali ya hewa, sema amen. Yesu ana nguvu juu ya kifo na mauti, sema amen. Yesu ana nguvu juu ya dhambi, sema amina. Yesu ana nguvu ya kututakasa, sema haleluya. Sema amina. Sema Yesu, ninaamini una nguvu. Yesu, naamini una nguvu. Una nguvu juu ya magonjwa, una nguvu juu ya mapepo, una nguvu juu ya mapepo, una nguvu juu ya hali ya hewa, una nguvu juu ya kifo, una nguvu juu ya mauti, una nguvu juu ya dhambi. Yesu, ninaamini una nguvu, una nguvu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa sisi watoto wako tunaamini kwamba una nguvu. Tunaamini Yesu una nguvu juu ya magonjwa, kwa hivyo leo hakuna ugonjwa ambao utabaki ndani ya mwanao aliyeko mahali hapa. Tunaamini kwamba una nguvu juu ya mapepo, hivyo tunaamini leo hakuna pepo lililoko ndani ya mtu litakalobaki ndani yake. Tunaamini kwamba una nguvu juu ya hali ya hewa. Kama kuna hali ya hewa mbaya kwenye ndoa ya mtu, kuna hali ya hewa mbaya kwenye biashara, kuna hali ya hewa popote ambapo hali ya hewa ni mbaya, Yesu tunaamini una nguvu juu ya hali Na uweza la Yesu Kristo. Piga makofi na sauti kubwa ya amina. Je, tuna sababu ya kumsifu Mungu? Unayo sababu ya kumsifu Bwana? Unayo sababu ya kumsifu Mungu? Haleluya! Haleluya! Ninashukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao wamenipangia foleni, wananiambia mama, tunataka tuimbe. Na sisi tunataka tuimbe na Mama Abi Ijumaa. Haleluya! Kama kuna mtu anataka kuimba na Mama Abi, tafadhali huo unaniona nikupange kwenye hiyo foleni. Haleluya! Amen. Watoto mpo? Na leo tuna mtoto anakwenda kutuimbia. Tuna haja ya kumsifu Bwana. Moyo wako una haja ya kumsifu Bwana kwa haya mambo makubwa aliyoyafanya mpaka sasa. Iko haja ya kumsifu. Haleluya. Kwa haya kwenda kuyasifu, kuyafanya, uko haja ya kumsifu. Haleluya. Amen. Basi ninamkaribisha Danieli, nasema leo nataka tuimbie Msifu Bwana moyo wangu. Karibu Dani, uimbe wimbo Msifu Bwana. Na wale watoto foleni ile unione, baada ya hapo foleni yako itaendelea. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mpe maiki tafadhali, mpe maiki. Haleluya. Unakwenda kuimba wimbo gani? Wimbo wako unaitwaje? Msifu Bwana moyo wangu. Haya, tuimbie, karibu. Daima, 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 daima. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya watoto, foleni inaendelea. Kwa hiyo wote kina Boni, kina nani wale ambao nyumbani mwako kanisani, tafadhali tupange foleni, tumwimbie Bwana, tumtukuze Bwana kwa sauti zetu tukiwa bado tuko wadogo. Haleluya. Piga makofi tena kwa Yesu. Unaamini Yesu atakugusa tena leo? Unaamini Yesu atakugusa tena leo? Na baada ya kukugusa utamsifu, na baada ya kukugusa utamsifu, kwa moyo wako utamsifu, kwa macho yako utamsifu, kwa miguu yako utamsifu, kwa mikono yako utamsifu, kwa kila kitu chako utamsifu. Mpigie makofi Yesu ambaye anakwenda kufanya jambo kwenye maisha yako siku ya leo. Haleluya. Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa, moyo wako ukiwa na shangwe, kwa sababu Yesu anakwenda kukugusa tena siku ya leo. Amen. Basi tunaendelea na safari yetu, safari ya habari za Yesu. Kama tunavyofahamu hapa Keys of Christ mwaka 2025 ni Yesu tu. 2025, 2025 ni Yesu tu. Kwa hiyo tutajifunza habari za Yesu, tutajifunza nguvu zake, uweza wake, tutaona mafundisho yake, tutaona jinsi utendaji wake, tutaona mengi kuhusu Yesu, nasi tutabadilika, maana lengo la Yesu anatamani tufanane naye. Amina. Basi tunaendelea leo na kitabu cha Mathayo sura ya 8, tutaenda kusoma mstari wa 14 mpaka mstari, nitasoma mpaka mstari wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Kama umefika hapo sema amina kubwa kwa Bwana.
Haleluya. Umefika kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14, basi nitaanza kusoma. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha. Naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Haleluya! Nitarudia tena kusoma Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17, nayo inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Sema amen. Sema Yesu niguse tena leo. Yesu niguse tena leo. Tunaona kwenye kitabu hii, kwenye hiyo kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17, hapo tunaona Yesu alifika nyumbani kwa nani? Yesu alifika nyumbani kwa nani? Kwa nani? Yesu alifika nyumbani kwa nani? Haleluya. Petro alikuwa ni nani? Petro alikuwa ni nani? Mwanafunzi wake. Haleluya. Ninaongea na wanafunzi wa Yesu hapa. Ninaongea na wanafunzi wa Yesu mahali hapa. Hebu mwanafunzi wa Yesu anyoshe mkono nimuone. Haleluya. Kumbe kama Yesu alikwenda kwa Petro mwanafunzi wake, leo atakwenda kwako wewe mwanafunzi wake hapo kwenye Petro, weka jina lako wewe. Haleluya. Sema Yesu atafika kwa Abi leo. Amina. Weka jina lako, sema Yesu atafika kwa mimi hapa leo. Weka jina lako. Yesu anafika kwako leo. Yesu atafika kwako leo katika jina la Yesu. Amina. Unataka Yesu afike kwako? Unataka Yesu afike nyumbani kwako? Kama kuna mambo kule hayawezekani, Yesu akifika yamewezekana. Haleluya. Kama kuna mambo yanaumwa, akifika kwako yamepona. Haleluya. Kama kuna mambo yamelala, akifika kwako yanaamka, yanaondoka. Haleluya. Sema Yesu fika nyumbani kwangu leo. Yesu fika leo. Si kwamba hafikagi, si kwamba ila leo unamkaribisha kwa ukaribisho maalum. Haleluya. Leo tunampa special invitation kabisa. Yesu leo fika nyumbani kwangu. Si kwamba ufikaji unafika, lakini leo nataka ufike kwa namna nyingine kabisa. Leo nataka ufike kwa makusudi maalum. Haleluya. Mpigie Yesu makofi, anakwenda kufika nyumbani kwako leo kwa namna tofauti kabisa. Kwa Yesu akafika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe. Sema akamuona mkwe wa Petro. Sema akamuona mkwe wa Petro. Sema akamuona mkwe wa Petro. Kumbe Yesu alifika mahali anaona, haleluya. Wiki iliyopita tulijifunza alipokuwa anamsikiliza akida akaona. Leo amefika kwa Petro akaona. Haleluya. Unataka Yesu aone nini kwenye maisha yako leo? Unataka Yesu aone nini leo? Haleluya. Akiona imeisha, akiona imeisha hiyo. Haleluya. Na leo ataona yale yote ambayo yanapaswa kuona ili arekebishwe, ili akae sawasawa, ili apone, ili uwe salama katika jina lake lenye nguvu. Sema amina kubwa. Kwa Yesu akamuona mkwe wa Petro. Akamuona nani? Mkwe wa Petro ambaye ni mamaye mkewe. Sema mamaye mkewe. Haleluya. Kuna kina mama hapa. Kuna wakwe watarajiwa hapa. Kuna wakwe watarajiwa hapa. Hebu wakwe watarajiwa tunyoshe mikono.
Akamkuta mkwewe amelala kitandani hawezi. Nimechomeka hapa kwa habari za wakwe jamani. Wewe unajijua kwamba ni mkwe mtarajiwa, usije ukapambana na mama mkwe wako. Nachomekea hiyo, nimechomekea. Usipambane na mama wakwe. Haleluya. Amen. Usipambane kama una neema unaye mama mkwe, mtunze vizuri. Haleluya. Una neema na mama mkwe, mwangalie vizuri. Haleluya. Maana siku moja na wewe utakuwa mama mkwe. Siku moja na wewe utakuwa baba mkwe. Haleluya. Sasa usije ukashangaa ukanani, alafu wakati unashangaa vipi unakutana na watu ambao wanafanya anza sasa hivi, panda mbegu sasa. Haleluya. Haleluya. Panda mbegu sasa. Tunza wakwe zako vizuri. Amina. Tunza wakwe zako vizuri. Kama ni mama wa mume wako, huyo ni mama yako, mwangalie vizuri. Ni mwanaume, mama wa mke wako ni mama yako, mwangalie vizuri, ili na wewe utakapokuja kuwa mkwe, hao wakwe wakuangalie vizuri. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya wakwe. Maana wakwe wameshawekewa alama za kwenye mabano zile, wakwe ni hatari. Ogopa wakwe. We usisikilize hizo habari hizo, ukizisikiliza unajipandia mbegu mbaya. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Hasa wako wa siku hizi. Sisi vijana vijana hivi. Zamani wa mama wale wa zamani walikuwa wanawafundisha watoto kabisa kwamba unapoenda huko kwa watu, wale ndio wazazi wako. Waheshimu, watunze, waangalie vizuri. Si ndio? Kweli uongo? Kweli uongo? Kweli. Hey, nakumbuka mamangu alikuwa, mama mkwe wangu alikuwa anaumwa, alishikwa ugonjwa enzi hizo miaka hiyo kama 40, akashikwa kansa ile ambayo yani anaoza yani. Sasa mama yeye ndio mke, mtoto wa mwisho ndio, unajua mtoto wa mwisho ndio nyumbani kwenu. Akaambiwa acha kazi aende kule wakalee mama mkwe. Kwa akaacha kazi, mimi wakati huo ndio na kama kamwaka hivi, kaenda kulea mama mkwe huko. Sasa hali ile ilikuwa ni tete, wakati huo hamna hata dawa. Ila mama yake alikuwa anafunga safari kutoka huko, anamfuata, anampeka mbele, anamwambia hakikisha haulii mbele yake. Wewe ukifika mbele yake hakikisha unatabasamu, umpe matumaini. Alafu ukienda chooni nenda kalie, futa machozi yako yote huko huko yamalize. Alafu ukirudi mbele yake una amani. Umwangalie vizuri kama ambavyo ungeniangalia mimi leo. Haleluya. Kwa akawa anamwambia hayo maneno kila siku, muangalie vizuri mama. Huyu ni mama yako. Muangalie vizuri. Muangalie. Na mpaka yule mama anakuja kufa, hataki mtu mwingine, anataka huyu tu ndio amwangalie. Haleluya. Kwa hiyo angalia vizuri mkwe wako, uweke mbegu nzuri, maana sisi ni wakwe watarajiwa. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Sawa. Kwa hiyo tunasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Amelala kitandani hawezi nini? Hawezi homa. Tumekuwa na maombi ya kuamsha, tunaamsha, tunaamsha, na leo tena tunamwona tena Yesu ameenda kumwamsha tena mama mkwe wa Petro. Alikuwa hawezi homa. Sasa ukisoma huku nyuma, hii sio sasa hivi, lakini zamani huko nyuma kwenye kitabu, ukisoma kwenye kitabu cha Walawi, ukisoma kitabu kwenye mambo ya Walawi sura ya 26 hapo, ngoja tuone, ilikuwa homa, Mungu alikuwa anatoa homa kama adhabu. Alikuwa anatoa homa kama adhabu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 16, Walawi 26:16 anasema mimi, alianzia 14, lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawaletea jambo hili, nitaamrisha kuje juu yenu utisho hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho. Na homa hizo alikuwa Mungu alikuwa anasema usiponifuata naachilia homa. Ndio maana Yesu alipofika pale akaona homa, maana anajua homa hizi. Ila sikwambii kwamba ukipata homa ya malaria ni kwa sababu umefanya dhambi. Ninakwambia tuko zamani ilivyokuwa. Haleluya. Kwa Yesu Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamkuta mama mkwe wa Petro amelala kitandani hawezi, akamgusa mkono. Sema akamgusa mkono. Sema akamgusa mkono. Sema akamgusa mkono. Akamgusa mkono. Alipomgusa mkono nini kikatokea? Nini kikatokea? Homa ikafanya nini? Ikamwacha. Ilipomwacha yule mama akafanya nini? Akaondoka akaenda kuwatumikia. Akaondoka akaenda kuwatumikia. Homa imemwacha, akaondoka akaenda kuwatumikia. Nakwambia leo Yesu atakugusa. Vile ambavyo vilikuwa haviwezi kutumika sawa sawa, baada ya mguso wake wa leo vitaondoka vikatumike katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Unaamini Yesu anakwenda kukugusa leo? Unaamini Yesu anakwenda kugusa maisha yako leo? Anakwenda kugusa biashara yako leo? Anakwenda kugusa ndoa yako leo? Anakwenda kugusa afya yako leo? Anakwenda kugusa watoto wako leo? Anakwenda kugusa mke wako leo? Anakwenda kugusa mume wako leo? Unaamini Yesu unaamini kuna mguso wa Yesu leo? Unaamini kuna mguso wa Yesu kwenye maisha yako siku ya leo? Kama unaamini sema amina kubwa kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Anasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Leo Yesu ana kazi moja tu, kugusa mtu. Haleluya. Leo Yesu ana kazi moja, kugusa mtu, aondoe udhaifu, aondoe ugonjwa, ahakikishe umenyanyuka ukatumike jinsi anavyotaka katika jina la Yesu. Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu akuguse? Atakugusa physically na atakugusa spiritually. Atakugusa kimwili na atakugusa kiroho. Haleluya. Haleluya. Huyu mama alikuwa ana homa hawezi. Yesu akaenda akagusa mkono wake, akamshika. Baada ya kumgusa homa ikamwachia. Haleluya. Mimi sijui pepo anakusumbua leo, lakini nakuhakikishia mkono wa Yesu upo na utagusa hapo mahali na pataacha maumivu, pataacha kila kitu, patakaa sawa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini. Sema amina kubwa kama unaamini Yesu anakwenda kugusa tena leo. Haleluya. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uniguse leo. Ninaomba uniguse. Ninaomba mguso mpya. Yesu, ninaomba uguse leo, uniguse leo. Uniguse leo. Gusa afya yangu leo. Iguse afya yangu leo. Bwana, gusa afya yangu. Gusa kichwa changu. Gusa kichwa changu. Gusa Bwana. Haya, weka mkono wako sehemu ambapo unataka Yesu akaguse. Hapo unaona hapako sawa. Yule mama alikuwa na homa, Yesu akagusa mkono. Yesu anataka akuguse. Yesu anataka aguse hapo, akuguse, akuguse. Kama hayo maumivu ni haya ni ugonjwa, ugonjwa uko ndani yako, atakapokugusa ugonjwa unaondoka. Mkono wake ni mkono wenye nguvu ambao hauzuiliwi na chochote. Wewe amini tu kwamba Yesu, ukinigusa leo imekwisha. Ukinigusa imekwisha. Ukinigusa imekwisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu ninaamini ulimgusa mama mkwe wa Petro, ulipomgusa homa ilimwacha. Ulipomgusa homa ilimwacha. Baba, katika jina lenye nguvu na uweza, ninaomba ule mguso uliomgusa yule mama mkwe wa Petro ukamguse mwanao hapo unayemwona mbele yako Bwana, ambaye ameshika pale panapomuuma kwa imani, akiamini kwamba ule mguso wa uponyaji, ule mguso uliomgusa mamako utamgusa naye. Yesu, naomba mguse sasa. Gusa, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana. Wewe unaona aliposhika, wewe unaona panapomuuma, wewe unaona Yesu. Gusa sasa, gusa sasa, mguse Bwana Yesu, mguse Bwana Yesu na nguvu zako zinazoponya, umguse sasa, umguse sasa, achilie ile nguvu yako inayoponya Yesu, achilie ile nguvu yako inayoponya Yesu. Gusa, kama ni maumivu kwenye kichwa, Bwana gusa, gusa hayo maumivu yaishe. Kama ni maumivu kwenye tumbo, gusa hayo maumivu yaishe Bwana. Gusa, mguse leo, mguse Bwana, gusa Bwana, mguse Bwana. Na utakapo mguso wako unakwenda kumaliza hiyo Unaenda kumfanya kuwa mzima tena katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa mguso wako. Asante Yesu kwa mguso wako. Asante Yesu kwa mguso wako. Asante Yesu kwa mguso wako kwenye afya yake, kwenye afya yake, kwenye afya yake. Kuna mambo mengine hata hajui kama yako kwenye mwili wake. Kuna magonjwa mengine hajui hata kama yako ndani ya mwili wako, lakini Yesu kwa mguso wako ambao umemgusa sasa, mguso wako ambao umemgusa sasa, unakwenda kuyamaliza yote yanayoonekana na yasiyoonekana, yanayoonekana na yasiyoonekana. Yesu, ninaamini unayamaliza yote, unayamaliza yote kwa jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Unamaliza magonjwa yote na unamweka huru na unampa uzima tena, kama ambavyo mama mkwe wa Petro alipokea uzima katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa mguso wako, asante Yesu kwa mguso wako, asante Yesu kwa mguso wako. Sema amen kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ninaamini Yesu amekugusa na utayapata matokeo ya mguso wake kama ambavyo mama mkwe wa Petro alipata matokeo ya mguso wake katika jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. Kwa Yesu alimgusa yule mama, akamgusa mkono na homa ikamwacha. Akamgusa mkono na homa ikamwacha. Kwa namna ya pekee sana ninaomba uamini kwamba kuna mambo mengine kwenye maisha yanahitaji mambo katika ulimwengu wa roho yanahitaji mguso wa Bwana. Haleluya. Yamkini macho yako hayaoni sawa sawa, yanahitaji Yesu ayaguse yaanze kuona tena. Haleluya. Kuna mtu anasema mbona siku hizi simsikii Mungu vizuri? Kumbe masikio yako yanahitaji ayaguse, yazibuke, usikie tena. Haleluya. Yamkini miguu yako ya kiroho haitembei vile inavyopaswa. Nataka Yesu aiguse, inyanyuke, ianze kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka. Uko tayari Yesu akuguse? Uko tayari Yesu akuguse kiroho? Yaani maisha yako ya kiroho Yesu ayaguse ili yaweze kuondoka yakamtumikie Bwana katika jina la Yesu. Amina. Maana maisha yetu yanaanzia rohoni, alafu ndio yanakuja mwilini. Kama kwenye roho umelala, mwilini hauwezi kufanya chochote, na mambo ya mwilini yatalala pia. Uko tayari Yesu aguse mambo yako ya rohoni leo? Uko tayari Yesu aguse maisha yako ya rohoni leo? Akuguse, aguse, aguse. Na kwa namna ya pekee zile five senses, zile sensi tano ambazo zinafanya kazi mwilini, ndio hata rohoni zinafanya kazi hizo hizo. Haleluya. Kama hausikii vizuri, hauwezi kupata maelekezo. Hata Roho Mtakatifu akisema hautasikia sawa sawa, si ndio? Lakini Yesu akikugusa, masikio yako yataamka, macho yako yataamka, testi zako zitaamka, utaanza kuona umebadilika, utanyanyuka. Kama yule mama alikuwa amelala akanyanyuka, utashangaa wewe roho umenyanyuka, umeanza kuondoka na kutumika. Na wewe roho ukinyanyuka, wewe mwili amenyanyuka, unaanza kuona mambo yako yamebadilika. Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu akuguse leo? Haleluya, haleluya. Na leo atakugusa, atafanya hayo kwa sababu leo mpango wake ni kumgusa mtu. Anataka akuguse kwa namna tofauti kabisa. Atakugusa nyumbani hapo, sikuja nyumbani kwake, atakugusa nyumbani kwake, na uko nyumbani kwako ataendelea kukugusa. Ukienda kazini kwako ataendelea kukugusa. Wewe mwambie tu leo Yesu gusa. Ukienda kwenye biashara zako ataendelea kukugusa. Leo biashara alionayo ni kugusa, na ndio hivyo itakapokuwa katika jina la Yesu. Kama unaamini sema haleluya. Sema haleluya kama unaamini. Kwa hiyo Yesu alipomgusa mama mkwe wa Petro, akamgusa mkono, yakaisha. Kama nilivyosema, alifika nyumbani kwa Petro. Hapa kwenye vitabu vingine ni tofauti, lakini hapa kwa Mathayo anasema Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mama mkwe amelala. Nimeanza kusema Yesu atafika nyumbani kwako, atafika kwenye moyo wako, atafika. Wewe usijotaka unamwalika afike, atafika. Na akifika ataona, maana Yesu anaona. Haleluya. Kuna mambo mengine hata wewe huwezi ukaona kama ni tatizo, hauyaoni, lakini yeye akifika, ukimwambia njoo, akifika ameyaona kwamba hiki hapa ndicho kinamzuia pale, hiki hapa ndicho kinamtatiza hapa, hiki ndio kinachomlimiti, atakiondoa, hichi ndicho kinachomlaza. Haleluya. Hichi ndicho kinacholaza biashara yake, hichi ndicho kinacholaza mahusiano yake, hichi ndicho kinacholaza masomo yake, hiki ndicho kinacholaza. Na akikiona kile atagusa na kitaondoka, kama alivyomgusa yule, alipomwona ana homa, alipogusa homa ikamwacha, na ndipo atakapogusa na kitakuacha, uende ukamtumikie katika jina la Yesu. Unaamini Yesu atakugusa leo? Unaamini Yesu Unaona, naomba uone, uguse hiyo sehemu, uguse hiyo eneo, uguse kama ni kwenye afya, uguse kama ni kwenye mahusiano, uguse kama ni kwenye biashara, uguse kama ni kwenye kazi, uguse kama ni kwa ndugu zako, uguse. Sijui unataka aguse wapi, lakini akiangalia anaona pa kugusa, na akigusa imeisha, akigusa vinakuacha, akigusa unanyanyuka, unaondoka, unakwenda kumtumikia. Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu akuguse leo? Haleluya, haleluya. Kwa tunaona akagusa mama, homa ikamwacha, akaondoka, akaenda kumtumikia, akaondoka, akaenda kumtumikia. Yule alikuwa amelala hawezi, yule alikuwa amelala hawezi, yaani huyo alikuwa yuko kwenye hali mbaya, hawezi kabisa. Lakini baada ya Yesu kuona na kuondoa kilichokuwa kimemlaza, akanyanyuka kama vile hajawahi kuumwa. Haleluya. Akaondoka, akanyanyuka kama hajawahi kupata shida yoyote. Ndivyo ambavyo Yesu atakapokwenda kugusa ile eneo ambalo anataka aliguse, atakapoligusa utadhani kama hakuna kilichowahi kutokea hapo. Unaamini inawezekana hayo? Unaamini inawezekana hayo? Haleluya. Anaweza kuondoa ugonjwa ukawa kama hujawahi kuumwa, hujawahi kuumwa wala hujawahi. Kama ni shida kwenye mahusiano, akagusa vikaacha, ukashangaa hivi, yaani haujawahi kupata tatizo, hata kumbukumbu akazifuta. Haleluya. Huyu ni Yesu tunayemwamini, ambaye tunaamini nguvu na uwezo wake, anaweza kufanya chochote anavyotaka kwa namna yote anayotaka yeye. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo Yesu leo anataka amguse mtu. Naendelea kusisitiza leo, Yesu anataka akuguse, anataka aguse mtu, anataka aguse afya yako, anataka aguse biashara yako. Yaani biashara yako haiwezi, imelala, haiwezi. Lakini nini kinasababisha isiweze? Yesu anajua hiyo sababu, na leo yuko tayari kugusa hiyo sababu na kuiondoa ili biashara yako iweze tena. Haleluya, haleluya. Kama kwenye biashara yako vilivyokuwa vinasababisha usiweze ni vitisho, anaondoa hivyo vitisho. Kama ni ushindani, atakupa bidhaa mpya ambayo ikiingia sokoni inakamata ushindani. Anaweza. Haleluya, haleluya. Kama ni kwamba alikuwa anaona labda hauna uzoefu wa kutosha, anaweza akakupa wazo la kutafuta uzoefu ukaufanya, imeisha hiyo, lakini atakwenda kuondoa chochote ambacho kinasababisha mambo yako yasiweze. Uko tayari afanye mambo hayo leo? Uko tayari Yesu afanye mambo hayo leo? Haleluya, haleluya. Sema Yesu niguse tena leo. Yesu niguse tena leo. Yesu niguse tena leo. Inawezekana huduma yako haiwezi, kama ambavyo imelala kitandani, kama mama alikuwa amelala kitandani hawezi. Inawezekana huduma yako haiwezi, imelala, lakini haujui hivi kwa nini haiwezi, mbona ninahangaika, ni nini hasa chanzo, nini shida? Haleluya. Yesu amefika, Yesu ataona, Yesu ataondoa, atakugusa, na akishagusa itanyanyuka ikamtumikie Bwana. Haleluya. Kama unasema mbona sizai yale matunda nayoyataka, mbona sifiki pale ninapotaka, mbona naona kama nina struggle lakini sifiki, haujui chanzo, lakini Yesu akikuangalia anajua na anaona na yuko tayari kugusa na kukiondoa leo. Uko tayari akuondoe? Uko tayari aguse hiyo ya huduma yako? Uko tayari aguse huduma yako? Haleluya. Sijui una huduma gani? Huduma ziko nyingi. Huduma sio utumishi tu hapa. Huduma hata huko nyumbani mtaani kuna huduma ambazo tunamtumikia. Huduma ziko nyingi. Kuwa mke ni huduma, kuwa baba ni huduma. Haleluya. Amen. Hizo zote ni huduma. Kuwa mkarimu ni huduma ya ukarimu. Ziko huduma nyingi. Sijui huduma yako ni nini, lakini unaweza kuona bwana na struggle kwenye hii huduma yangu. Uimbaji ni huduma. Sijui na bwana na struggle kwenye huduma yangu, lakini Bwana leo anataka kugusa huduma yako. Haleluya. Aondoe kile ambacho kinasababisha usiweze kupiga hatua, vile ambavyo vinasababisha ulale, mambo yako yalale, huduma yako ulale. Leo inyanyuke, ipige hatua katika jina la Yesu. Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu akuguse leo? Sema Yesu niguse leo. Yesu niguse leo. Yesu niguse leo. Haleluya. Mkwe wa Petro baada ya Yesu kumgusa, homa ilimwacha pale pale, akanyanyuka akaenda kumtumikia. Akanyanyuka, hakuwaza mara mbili, alianza kufika pale kumwambia, kumsalimia Yesu, jamani chai iko wapi? Labda atakumwambia, mkwe wangu Petro, hakuna hata kondoo huko jamani, yule aliyenona, hebu tumtengenezee Bwana Yesu, tumtengenezee mwalimu chakula. Anaenda kwa mwanangu, hebu ingia jikoni upike haraka haraka. Ameshaingia kwanza kumtumikia Bwana. Haleluya. Ashasahau kama alikuwa na homa ilikuwa imemlaza. Unataka Ameshasahau, yeye ameshajiona ni mzima, kashasahau, anawaza kumtumikia Yesu tu, anawaza kumkirimu mwaliko aliyefika nyumbani kwa mkwe wake. Haleluya! Mwambie Yesu, niguse na mimi leo. Haleluya, wana wa Mungu, tuko tayari Yesu atuguse? Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu akuguse leo? Haleluya! Uko tayari Yesu akuone? Uko tayari Yesu akuone? Aone, aone, aone. Wewe uko wakati naongea kufikiria moyoni mwako unataka aone nini? Ni nini kimelala? Ni nini hakiwezi kwenye maisha yako? Alafu umwambie Yesu, mimi nataka hebu ona hapa kuna nini hapa? Homa ya namna gani iko hapa? Haleluya. Tulipe hilo tatizo linalotatiza kwenye eneo lako, homa. Haleluya. Mwambie Yesu, kuna homa gani kwenye ndoa yangu? Kuna homa gani kwenye biashara yangu? Kuna homa gani? Kuna homa gani Yesu? Hii homa mimi nataka uiguse, hii homa iache. Hii homa iniache. Hii homa iniache. Uko tayari Yesu akuguse hiyo homa ambayo tumeweka kwenye mabano, hiyo homa ikuache na uweze kwenda kumtumikia Bwana. Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu akuguse leo? Akikugusa kila magumu yanaondoka, akikugusa mateso yote yanaondoka, akikugusa kulala kote kunaondoka, akikugusa udhaifu wote unaondoka. Kama nilivyosema, alikuja kuutoa udhaifu wetu, alikuja kuchukua magonjwa yetu. Akikugusa udhaifu umeondoka, akikugusa magonjwa yameondoka, akikugusa utasimama tena, akikugusa unaondoka kwenda kutumika. Uko tayari Yesu akuguse leo? Uko tayari Yesu achukue udhaifu wako leo? Uko tayari Yesu achukue magonjwa yako leo? Uko tayari Yesu achukue kutokuweza kwako leo? Uko tayari? Uko tayari? Maanake ni ule utayari, ni ule utayari wako ndio utakaompa Yesu kibali cha kufanya mambo hayo. Haleluya, haleluya! Uko tayari? Alipofika, na hapa ninakuuliza kama uko tayari. Ingawa alipofika kwa huyu mama, alipomuona alikuwa amelala kitandani, sio kama huyu mama alikuwa alimuona kama Yesu alipoingia. Ila Yesu alipoingia akaona homa. Ili mradi umeingia humo ndani. Haleluya. Ili mradi umeingia humo ndani. Haleluya. Haleluya. Umeingia kwenye nyumba ya Bwana, Yesu ameshakuona. Amen. Kwa hiyo ukiwa tayari itakuwa vizuri zaidi, utarahisisha wepesi zaidi. Lakini hata kama uko nusu nusu au uko tayari, ili mradi umeingia kwenye nyumba yake, ukiingia tayari kwa kuingia ameshakuona, ameshajua kinachokutatiza, ameshajua changamoto zako ni zipi, na leo kwa sababu amejipanga kuziondoa, ataziondoa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ninaamini leo hakuna changamoto mtu atakayeondoka naye pale kwenye mlango. Ili mradi umefika, na leo Yesu ana mpango wa kuona, aguse viondoke, aone hivyo. Na leo macho yake ameyaseti vizuri sana kwa watu, watoto wake waliokuja hapa. Haleluya. Anaangalia, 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 huyo ana nini, anagusa, anaondoa, anagusa, anaondoa. Hata hapa tulipo ameshaanza kugusa na kuondoa. Haleluya. Ameshaanza kugusa na kuondoa, ameshaanza kugusa tayari, anagusa huko ndani ya mioyo tayari, mtu ameshaanza kugusa, ameshaanza kugusa, kwa sababu leo ameshaona homa gani inakusumbua. Haleluya. Ameshaona homa iko wapi, ameshaiona hiyo homa, ameshaiona hiyo homa, na yuko tayari kukugusa aiondoe kabisa. Haleluya. Kwa hiyo wewe uko tayari, ule utayari wako wa kuja ibadani umetosha kwa yeye kufanya alichopanga kufanya kwa mtu leo. Haleluya, haleluya. Na atafanya, na atafanya, na atatenda, na utanyanyuka, utaondoka, utaenda kufanya mambo yako sawasawa. Yaliyokuwa hayawezi yataweza, yaliyokuwa yamelala yataamka, yaliyokuwa yanaumwa yatapona, katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema haleluya. Kama unaamini sema haleluya. Sema haleluya. Sema Yesu ataniona leo. Sema Yesu ameniona leo. Yesu ameniona leo. Yesu ameniona leo. Yesu ameona yaliyolala. Ameona mambo yangu yaliyolala. Sema Yesu ameyaona yale yaliyolala. Ameyaona. Yesu ameona yale ambayo hayawezi. Yesu ameona.
Afya yangu yanayonitatiza umeyaona, mengine mimi sijui, lakini wewe umeona Yesu, umeona, umeona, umeona. Haleluya! Mwambie Yesu umeona. Funga macho yako, mtafakari Yesu, mwambie Yesu, naomba unajua umeona Yesu, umeona hapa, unaona hapa panaponihangaisha hapa, hapawezi, hapa hapawezi Yesu, najua umeona kinachosababisha pasiweze. Yesu, najua umeona. Yesu umeona, Yesu umeona, angalia maumivu nilionayo, mengine hata sijui chanzo chake ni nini, lakini Yesu ninajua umeona chanzo, umeona chanzo, uliona chanzo cha yule mama mkwe wa Petro kulala kilikuwa ni homa, na mimi chanzo cha mateso yangu Yesu umekiona. Yesu umeona, Yesu umeona, Yesu umeona. Hebu Yesu, najua umeona, na kwa sababu umeona, leo ni mwisho. Leo hii homa inaondoka, leo hii homa itaniacha. Ilimwacha mama mkwe wake Petro kwa mguso wako, na mimi niko mbele zako, najua mguso wako utafanya kazi, na mimi hii homa itaniacha. Hii homa kwenye biashara yangu itaacha, hii homa kwenye afya yangu itaacha, hii homa kwenye mahusiano yangu itaacha, hii homa kwenye ndoa yangu itaacha. Leo Yesu najua itaacha, na mimi nitanyanyuka, nitanyanyuka nikakutumikia Yesu, nitanyanyuka nikakutumikia Yesu, kama ambavyo mama mkwe wa Petro alinyanyuka baada ya wewe kumgusa, baada ya wewe kuona ile homa, ukamshika Bwana ukamgusa, ile homa ikamwacha, akanyanyuka. Na mimi Yesu najua leo umeniona, utanigusa na hii homa itaniacha, nami nitanyanyuka nikakutumikie, nikakutumikie Bwana kama ambavyo mama mkwe wa Petro alikutumikia, na mimi nitanyanyuka nikakutumikie kwenye kila eneo la maisha yangu, nikakutumikie nyumbani kwangu, nikakutumikie kazini kwangu, nikakutumikie kwenye kanisani kwangu, nikakutumikie kwenye biashara yangu, kila mahali ambapo pananihusu nitanyanyuka nikakutumikie Bwana, maana kila homa zitakuwa zimeniacha, nami afya yangu ya mwili na afya yangu ya roho itakuwa imesimama vizuri, iko sawa sawa, itakuwa na nguvu ya kukutumikia. Kama unaamini Yesu ameona na atakugusa, na hiyo homa itakuacha na utanyanyuka kumtumikie. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sema Yesu ataniona. Yesu ameniona na ataniona, atanigusa, nitasimama tena, nitaendelea mbele katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo vyote ambavyo vimekuwa sawa vitakaa sawa leo. We amini tu. Amini tu. Na vyote vitakaa sawa sawa, na yote yatakuwa sawa sawa. Na kama hapo alipomalizia akasema mstari wa 17, kulipokuwa jioni kama sasa, akasema akaletewa wengi wenye pepo. Kama kuna pepo lolote ambalo huko kutokuweza chanzo chake ni pepo, hilo pepo, huo mguso wa Yesu utaondoa hilo pepo na utakaa tena, utasimama, utaenda kumtumikia katika jina la Yesu. Anasema wote wenye pepo akawatoa pepo kwa mguso wake, mapepo yakatoka leo. Haleluya! Kwa mguso wake mapepo, kila aina ya pepo, kama ni pepo, mapepo ya kurudisha nyuma yatakutoka, mapepo ya kukata tamaa yatakutoka, mapepo ya hofu yatakutoka, mapepo ya mauti yatakutoka, mapepo ya mahaba yatakutoka. Kila aina ya pepo ambayo inakufanya usiweze, inakufanya ulale, kila aina ya pepo leo mguso wa Yesu upo na utakugusa na hayo mapepo yatatoka katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Lakini anasema akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Leo mguso wake uko tayari kukuponya. Nimesema utaponya afya yako, utaponya biashara yako, utaponya ndoa yako, utaponya watoto wako, utaponya mahusiano yako, utaponya kila sehemu inayoumwa, kila sehemu yenye homa. Leo Yesu ataponya na utanyanyuka ukamtumikie katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini. Anasema akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Sijui wapi hapawezi, sijui nini hakiwezi, sijui nini hakiwezi, lakini kwa mguso wake kitaweza tena katika jina la Yesu. Haleluya! Sema kitaweza tena. Sema nitaweza tena. Sema nitaweza tena.
Utaweza tena katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema nitaweza tena. Sema nitaweza tena. Sema nitaweza tena. Sema nitaweza tena. Nitaweza tena. Kwa kama kuna siku ulikuwa unasema mimi siwezi, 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 siwezi. Siwezi sio msamiati wa Yesu. Siwezi sio msamiati wa Yesu. Yesu alikuja akaponya ambao walikuwa hawawezi. Maanake Yesu anataka watu wake waweze. Haleluya. Hata kama ni magumu, uweze. Pamoja na Yesu yote yanawezekana. Anataka tuweze. Haleluya. Na leo nguvu ya kuweza itaingia ndani yako na utaweza mambo yote katika jina la Yesu. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Yesu. Sema Yesu, leo nitaweza. Leo nitaweza tena. Nitaweza tena. Kuna mtu ameamua kwamba anataka aweze tena pale alipokuwa amesema hapa siwezi kupiga hatua tena. Kwamba kumbe baada ya mguso wa Yesu kumbe mguu umekuwa mwepesi, nitapiga hatua, nitaenda mbele. Kuna mtu ameamua kwamba sasa nataka niweze tena. Na kwa safari hii sitaweza kimasiara, nimeamua kuweza. Kuweza for good. Haleluya. Nimekataa kutokuweza. Kutokuweza nimekataa, huo msamiati nimefuta. Kuanzia leo msamiati wangu huu, ninaweza mambo yote katika msamiati wangu, ninaweza. Ninaweza. Yesu ameniwezesha, ninaweza. Yesu ameniwezesha, ninaweza. Yesu ameniwezesha, ninaweza. Haleluya. Kuna mtu anaweza kumpigia Yesu makofi ambaye anakwenda kukuwezesha mambo hayo. Kwa hiyo ndio habari ya leo. Yesu anataka kukugusa, Yesu anataka kuponya, aondoe hiyo homa, aondoe hiyo homa inayotatiza, hiyo homa iliyolaza mambo yako, hiyo homa hiyo leo Yesu anakwenda kuiondoa. Kama homa hiyo ni mapepo, hayo mapepo yatakwenda kuondolewa. Kama hiyo homa ni magonjwa, hayo magonjwa yanaondoka. Kama hiyo homa ni udhaifu, udhaifu unaondoka. Kama hiyo homa ni kutokuweza, kutokuweza kunaondolewa. Haleluya, tusimame. Andaa moyo wako kabisa, mwambie Yesu, nimesarenda. Ona, endelea kuona, endelea kuona vyote, endelea kuona kila aina ya homa, kila aina ya homa iliyonilaza, kila aina ya homa iliyolaza mambo yangu, ione, uiguse, niweze kunyanyuka nikakutumikia.
Niguse, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse,
Anafika kazini kwako, anafika kwenye biashara yako, anafika, amefika, amefika, amefika nyumbani kwako, amefika kwenye biashara yako Yesu, amefika kazini kwako Yesu, amefika kwenye huduma yako, amefika kanisani kwetu, amefika hapa, yuko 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 hapa, amefika, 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 amefika kwenye mwili wako, amefika kwenye huo moyo, amefika kwenye afya yako, amefika, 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 amefika kwenye afya yako, amefika kwenye ndoa yako, amefika kwenye masomo yako. Yesu amefika kwenye taaluma yako. Yesu amefika, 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 amefika chumbani kwako, amefika hapo ulipokuwa umelala huwezi, amefika, amefika Yesu, amefika, amefika Yesu, amefika kazini, amefika njiani uliko, kwenye gari yako, ndani ya gari yako amefika Yesu. Popote pale unapotaka afike leo amefika, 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 amefika kwenye biashara, amefika, amefika kwa jirani yako, amefika shambani kwako, amefika kwenye hiyo nyumba, amefika kwenye hicho kiwanja. Yesu amefika. Yesu amefika kwenye hiyo ofisi. Yesu amefika, amefika, amefika jikoni kwako, amefika kwa baba yako, amefika nyumbani kwa baba yako, nyumbani kwa mama yako. Yesu amefika, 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 amefika kila mahali, amefika, amefika kwenye hiyo ardhi, amefika kwenye hiyo ardhi, hiyo ardhi, amefika kwenye hiyo ardhi inayokutesa. Yesu amefika, amefika kwenye hayo maji, amefika kwenye hilo anga, mahali maisha yako yamelala, mahali kazi yako imelala, mahali huduma yako imelala, mahali kipawa chako kimelala hakiwezi. Yesu amefika mahali hapo, mahali ambapo kuna mateso, mahali ambapo umelala hauwezi, kwa sababu ya homa, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mapepo, kwa sababu ya nguvu za giza, kwa sababu ya mizimu. Yesu amefika hata kwenye hiyo madhabahu, amefika, amefika kwenye mahali ulipolala. Yesu amefika, amefika kwenye asili ya kuzaliwa kwako, amefika Yesu. Ni wapi unataka afike? Ni wapi panatakiwa afike leo? Hakuna mahali ambapo hatafika leo. Yesu amefika, kama alivyofika nyumbani kwa Petro, kama alivyofika nyumbani kwa mwanafunzi wake. Wewe unayenisikiliza, unayetusikiliza, unayefuatilia maombi haya, unafuatilia ibada hii, popote pale ulipo, Yesu amefika mahali ulipo. Yesu amefika mahali ulipo, na pale unapotaka afike, Yesu anafika. Anafika na yuko tayari kufika, yuko tayari kufika. Yesu amefika. Riakapoposika. Yesu anaona, Yesu ameona, Yesu anagusa mkono, anagusa mguu wako, anagusa hicho kichwa, anagusa hilo tumbo linaloumwa, anagusa hiyo ndoa inayoumwa, anagusa hiyo biashara inayoumwa, hiyo biashara ambayo haiwezi, anagusa, anagusa huyo mtoto wako, anagusa huyo binti yako, anagusa huyo mama yako, anagusa huyo baba yako, anagusa kaka yako, anagusa dada yako. Yesu anagusa hatima yako, Yesu anagusa maono yako, Yesu anagusa kipawa chako, Yesu anagusa, anaona, anagusa. Yesu anaona, anagusa. Yesu anaona, anagusa, anaona ini lako Shida, anaona tumbo la uzazi lisiloweza kuzaa, anaona hilo tumbo, anaona vidonda vya tumbo ndani ya mwili wako, anagusa hivyo vidonda, anaona tatizo la moyo, anaona tatizo la bandama, anaona tatizo la ini, anaona Yesu, anaona, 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 amefika, anaona, anagusa, anaponya, anaona, anaona nyumbani mwako, anaona tabia, anaona hiyo tabia, anaona hiyo tabia ya mke wako, tabia ya mume wako, tabia ya mtoto wako, tabia ya jirani, anaona hiyo tabia, anagusa, anaponya, anagusa na kuponya. Yesu anagusa, anagusa, anaona, anaona masomo hayo, anaona hizo akili, anaona huo ufahamu. Yesu anagusa, anaponya, anagusa, anaponya, anaona, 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 anaona moyo wako, anaona hali ya moyo wako, anaona miguu yako, anaona misuli yako, anaona mishipa, anaona mishipa, anaona, anaona hayo maambukizi, anaona hayo maambukizi yaliyofichika, hayo maambukizi kwa huyo mtoto, anaona hayo maambukizi kwa huyo mtoto, anaona hayo maambukizi kwa mke wako, kwa mume wako, anaona hayo maambukizi kwa baba, kwa mama, anaona, anaona, anagusa, anaona, anagusa, anaona, anagusa, anaona, anagusa, anaponya, anaona, anagusa, anaponya, anaona, anagusa, anaponya. Hakuna ambacho hawezi kuona. Anaona, anaona, anaona hata kwenye brain, anaona hata kwenye ubongo, anaona, anagusa ubongo, anaponya, anaponya shida ya akili, anaponya ugonjwa huo, anaona, anaona popote popote, anaona, anaona huyo pepo, huyo jini anayekutesa, huyo pepo anayekutesa, anamuona, anamgusa, anamtoa, anamtoa, anamtoa huyo pepo, anatoa hiyo laana, anaona hiyo laana, anaona hiyo laana, anagusa, anagusa Yesu, Yesu anagusa hiyo laana, anagusa hiyo laana, anagusa hiyo laana. Yeah. Mtenda miujiza, tenda miujiza, anaona, anagusa, anaona, anagusa, anaponya. Weka moyo wako, weka moyo wako hivyo. Usiangalie kushoto, usiwaze chochote kile. Yesu amefika, amefika, amefika shuleni, amefika shuleni kwa hao watoto, amefika shuleni kwa huyo mwanao, amefika shuleni kwake, amefika darasani kwake, amefika kazini kwake, amefika, amefika nyumbani kwake, amefika, ameona, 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 anagusa, anaponya, anatoa pepo kama ilivyoandikwa, ili kutimiza lile neno, ili kutimiza lile neno. Yeye mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Alitwaa, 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 aliyatwaa magonjwa, aliondoa udhaifu. Aliandikiwa na anatimiza. Hata leo lile andiko linatimia leo, lile andiko linatimia leo, linatimia kama ilivyoandikwa kwenye ile Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Yesu anatimiza, Yesu anatimiza, Yesu anatimiza. Riaka. Anaona hali yako ya kifedha, anaona biashara yako, anaona amefika kwenye biashara, amefika kwenye uchumi wako, amefika kwenye fedha, amefika kwenye akaunti zako, anaona hali yako, anaona hali yako ya madeni, anaona hali yako, anaona hali yako ya madeni, anaona hali yako ya Anaona hali yako ya kudaiwa, anaona hali yako ya kutokuweza, hali yako ya kiuchumi, anaona hiyo hali ya kifedha, hali ya kiuchumi. Yesu anaiona, Yesu anaiona, anaigusa, anaponya, anafungua, anatengeneza njia, anafungua kabisa. Yesu anaponya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, toa sauti yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umefika, umefika, umefika kwenye tatizo langu, umeona tatizo langu, umegusa tatizo langu, umeniponya, umeliondoa. Bwana Yesu, umeponya, umeondoa, umetoa pepo, umetoa pepo, umetoa nguvu za giza, umeponya, umegusa, umefika, umeona, umetoa, umeponya, umeweka huru, umeweka huru. Sasa naweza, sasa naweza. Nilikuwa siwezi, sasa naweza, sasa naweza. Naweza kutumikia, naweza kutimiza wajibu wangu, naweza kufanya, naweza kutenda. Sasa ninaweza, sasa ninaweza. Hebu fungua kinywa chako, endelea kusema hayo maneno. Yesu umefika, Yesu umeona, Yesu umegusa, Yesu umeponya, umetoa pepo, umeponya, umeponya yote, umetoa pepo wote, umetoa mizimu yote, umetoa mapepo wote. Yesu umefika, Yesu umeona, Yesu umeponya, Yesu umefika, Yesu umeona. Fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako, sema hayo maneno, sema hayo maneno. Amefika wapi? Unajua alikofika, unajua amefika. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako kwa imani kabisa, wala usitie shaka, usitie shaka. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaona, anasikia, amefika, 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 amefika. Imani yako, maombi yako leo yamemfikisha, yamemfikisha. Leo amefika, amefika nyumbani kwako, amefika kwenye ndoa. Yesu umefika leo, endelea kukiri, endelea kukiri. Umefika Bwana, umefika Bwana, umefika Bwana, umefika nyumbani kwangu, umefika kazini kwangu. Endelea kukiri, endelea kukiri. Umefika kwenye biashara, umefika kwenye huduma, umefika kwenye utumishi, umefika Bwana Yesu, umefika Bwana, umefika Bwana, umefika Bwana, Bwana umefika, Bwana umefika, Yesu umefika, Yesu umefika, Yesu umefika, oh Yesu umefika, umefika kwenye mwili wangu, kwenye miguu yangu, kwenye kichwa changu, kwenye mikono yangu, kwenye mwili wangu, kwenye misuli yangu. Yesu umefika, umefika leo, umefika leo, umenigusa, umeniponya, umenigusa, umenifungua, umenigusa, umeniweka huru. Yesu umefika leo, umefika leo, umefika leo, umefika Bwana, umefika, umefika, umefika Bwana, umeponya, unaponya, umefika, unaponya, umefika, unaokoa, umefika nyumbani kwangu, umefika kwenye ndoa yangu, umefika kwa mke wangu, umefika kwa watoto wangu, umefika kwa mume wangu, umefika kwa wazazi wangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa kaka yangu, kwa dada yangu, umefika kanisani kwangu, umefika ofisini kwangu, umefika kwenye biashara, umefika Bwana, na unaponya, na unaponya, unatoa pepo, unatoa pepo, unafukuza pepo, unatoa pepo, umetoa, umetoa, unatoa, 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 unatoa. Yesu unatoa, Yesu unatoa, Yesu unatoa pepo la magonjwa, Yesu unatoa pepo la umaskini, Yesu unatoa pepo wa umaskini, Yesu unatoa pepo wa udhaifu, Yesu unatoa pepo wa ujinga, Yesu unatoa pepo wa uvivu, Yesu unatoa kila pepo mbaya, unatoa, unatoa. Endelea kukiri, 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 endelea kukiri. Yesu amefika, Yesu anatoa. Endelea kukiri, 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 kwa sababu naamini amefika.
Unaamini amefika, Yesu amefika. Unaamini Yesu amefika. Alipofika kwa Petro, alipofika kwa wanafunzi wake anaitwa Petro, mambo yalifanyika pale, vitu vilifanyika, vitu vilifanyika. Kama asingelifika, yamkini asingefanyika yale, lakini alifika. Na wewe leo Yesu umefika kwangu, umefika nyumbani kwangu, umefika kwenye maisha yangu kwa namna ya upya, kwa upya kabisa, kwa upya kabisa. Leo amefika kwa upya, amefika kwa upya, amefika kwa upya. Na kwa kuwa amefika, kuna kupona, kuna kupona, biashara inapona, huduma inapona, miili inapona, mwili unapona, ndoa inapona, kazi inapona, hatima inapona, biashara inapona, biashara inapona, mitizamo inapona, mitizamo inapona, biashara inapona, kazi zinapona, vitu vinapona, mahusiano yanapona, mahusiano yanapona, mahusiano yanapona, kwa sababu pepo wachafu anatoka, pepo wachafu anatoka, kwa sababu Yesu amefika, kwa sababu Yesu amefika kwenye anga letu, kwenye ardhi yangu, Yesu amefika kwenye nyumba yangu, Yesu amefika, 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 Yesu amefika. Sina shaka yoyote, amefika na yuko kazini sasa, anaponya. Alipofika kwa Petro alipiga kazi. Yesu alipiga kazi ya ukweli pale, aliponya, alifungua, alitoa pepo, watu wakaanza kuja, watu wakaanza kuwaleta, kwa sababu Yesu alikuwa kazini. Na hata kanisani Yesu yupo, anapiga kazi mahali hapa, anapiga kazi, anapiga kazi, anabadilisha maisha ya watu, anaondoa kutokuweza kwenye maisha yangu. Yesu umefika, chochote nilichokuwa siwezi, kuanzia leo ninaweza, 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 ninaweza. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kusema hivyo, endelea kusema hivyo, kama unavyoamini, kama unavyoamini, kama unavyoamini, kama unavyoamini, kama unavyoamini, popote ulipo, wewe unayesikiliza, uko nyumbani, uko kazini, uko kwenye biashara, Yesu amefika mahali hapo na kuna mambo yanatokea. Kama walichimbia hirizi, anatoa ile hirizi waliochimba. Walichimbia hirizi nyumbani kwako, Yesu anakagua, anatoa hirizi, anavunja hirizi, anapiga hizo hirizi. Kama kuna uchawi walikuchimbia kwenye nyumba yako, Yesu amefika nyumbani kwako, anapiga huo uchawi. Kama kuna mapepo yalikuwa yamejificha kwenye nyumba yako, kitandani kwako, kama kuna mizimu ilikuwa imejificha mahali hapo, Yesu amefika, anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi mpaka nyumbani kwako, kwa wakwe zako, kwa wakwe zako, kwa wakwe zako, pande wa mke wako, pande wa mume wako, pande wa mume wako. Leo Yesu anaenda kwa wakwe, kwa wakwe zako, kwa wakwe zako, anashughulika na wakwe zako, chochote kilicho kwa wakwe zako, kwa wakwe zako. Mwambie Yesu, shughulika na wakwe zangu, shughulika na wakwe, mama mkwe wangu, baba mkwe wangu, shughulika na wakwe, shughulika na wakwe, in-laws, shughulika na hao wakwe, shughulika na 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 kaka wa mume wangu, dada wa mume wangu, mama wa mume wangu, shughulika na baba wa mume wangu, shughulika na baba wa mke wangu, shughulika na baba, shughulika na mama, shughulika na mama wa mume wangu, shughulika, shughulika na hao wakwe, shughulika Bwana, chochote kilichopo kwenye maisha ya wakwe zako kinacholeta shida, kinacholeta mateso, kinacholeta tabu, wanashindwa kupiga hatua, wamelala kiimani, wamelala kiroho, wamelala kimwili, wamelala kiakili, wamelala kimaisha, kiuchumi, wamelala, hawawezi, hawawezi, hawawezi. Peleka, mwambie Yesu, umefika kwa wakwe zangu, hata wako kama wako kijijini, wako mjini, wako kijijini, peleka, peleka huyo Yesu, peleka Yesu kwa wakwe, peleka Yesu popote wakwe zako walipo, popote wakwe zako walipo, popote mama mkwe alipo, popote baba mkwe alipo, popote shemeji zako waliko, dada wa mke wako, dada wa mume wako, popote, popote, popote walipo, popote walipo, mwambie Mungu ashughulike nao, ashughulike na hiyo laini, ashughulike na laini ya wakwe zako, ashughulike na laini na madhabahu za wakwe zako. Bwana Yesu, shughulika na wakwe zetu, shughulika na laini ya mke wangu, shughulika na laini ya mume wangu, shughulika na hiyo laini. Teketeza mapepo, teketeza majini, teketeza mizimu, pande wa wakwe zangu, pande wa mke wangu, pande wa mume wangu, wanaoleta mateso, wanaosababisha hali ya kutokuweza. Endelea kuomba, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba, omba kwa ajili ya wakwe zako, omba kwa ajili ya wakwe zako, omba kwa ajili ya wakwe zako. Yanayowatokea yaliyoko huko mabaya yanakuathiri, yanaathiri ndoa yako, yanaathiri ndoa, yanaathiri ndoa, yanaathiri familia, yanaathiri watoto wako, yanaathiri, yanaathiri, yanaleta athari, yanaleta madhara. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, omba kwa ajili ya wakwe zako, katika Jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana Yesu umefika, umefika kwa mama mkwe, umefika kwa baba mkwe, umefika, umefika kwa shemeji zangu. Shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika na hiyo laini mpaka kijijini, mpaka kwenye mizimu, mpaka shughulika. Mwambie shughulika na mizimu ya wakwe zako, hiyo mizimu iliyoko kwa wakwe zako, apeleke moto huko, apeleke moto huko, akaamshe, akawaamshe, akawaamshe. Wamelala kiimani, wamelala kiroho, wamelala kiroho, wamelala kiuchumi, wamelala kimaisha, wamelala kifedha, biashara zao zimelala, mahusiano yao yamelala. Leo Yesu amsha, Yesu amsha, Yesu amsha huko. Shughulika, shughulika, shughulika. Yesu ameingia, Yesu amefika, Yesu ameona, Yesu ameponya, Yesu anagusa, anafanya kazi, kazi zinaendelea. Yesu anaendelea na kazi. Mwambie Bwana endelea, Bwana endelea, Bwana endelea, Bwana endelea, endelea na kazi, endelea na kazi, endelea na kazi, endelea na maombi, endelea na maombi, endelea na maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kazi ni kwako, katika jina la Yesu Kristo. Anaamsha wateja, wateja wako walikuwa wamelala, hawawezi kufika kwenye kazi, hawawezi kufika kwenye biashara yako. Wale wateja waliolala, Yesu anafika kwa wateja wako, Yesu anafika kwa wateja wako, Yesu anafika kwa wateja wako ili apate kuwaamsha, ili apate kuwagusa na kuwaamsha watoke. Chochote kilichowalaza, chochote kilicholaza biashara, chochote kilicholaza biashara yako, Yesu anakiondoa, Yesu anakiondoa, Yesu anakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, pigie Bwana Yesu makofi mengi, pigie Yesu makofi mengi, pigie Yesu makofi mengi, piga makofi mengi kwa Bwana, piga makofi mengi kwa Bwana, endelea kupiga makofi, endelea kushangilia. Yesu yupo, Yesu amekwisha fika, endelea kumpigia makofi, amefika. Endelea kupiga makofi, endelea kupiga makofi, amefika, amefika, yupo, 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 yupo kwenye maisha yako, yuko nyumbani kwako, yuko kwenye kazi zako, yuko kwenye biashara. Endelea kupiga makofi ukishangilia kwamba amefika, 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 amefika. Kama vile mkuu anapofika, kiongozi anapofika, anapigiwa makofi kwa namna ya kidunia, kwa namna ya kiroho ni zaidi, ni zaidi. Pigie makofi Bwana, pigie makofi. Amefika nyumbani, amefika nyumbani, amefika nyumbani, amefika kule kijijini kwako, amefika, amefika zile sehemu zote ambazo leo unataka afike. Piga makofi ya kwamba umefika. Ninakupigia makofi kwa imani kwamba umefika, umefika kwa mtoto wangu, umefika kwa kaka, umefika kwa dada, umefika kwa shangazi, kwa biashara, kwa uchumi wangu, kwa huduma, kwa karama yangu, umefika kwenye akaunti zangu, umefika. Piga makofi, Yesu amefika kwenye akaunti zako, anashughulika na vile shida zilizoko kwenye akaunti zako, akaunti zako za benki, akaunti zako, anafika kwenye transaction zako, anaangalia yeyote ambayo hayako sawa sawa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tunamshangilia kwa sababu amefika, amefika. Yesu amefika, Yesu amefika. Alipofika kwa Petro ilikuwa ni siku ya kazi, alifanya kazi kubwa pale, na sisi tunampigia makofi, tunasema leo umefika, leo umefika nyumbani, umefika nyumbani kwangu, umefika, umefika kwa watoto, umefika pale na pale, umefika Bwana, umefika, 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 umefika. Yesu amefika, Yesu amefika, Yesu amefika. Piga makofi, Yesu amefika. Piga makofi, Yesu amefika. Tunakupigia makofi Bwana, umefika, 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 umefika nyumbani kwetu, umefika kanisani kwetu, umefika kwenye biashara yetu, umefika Bwana, umefika kwenye mwili wangu, umefika kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, umefika huko ndani kwenye ogani zangu zote za ndani, umefika kwenye mafigo, kwenye figo umefika, hata kwenye figo umefika, kwenye viungo vya uzazi umefika, kwenye viungo vya uzazi umefika, umefika kwenye viungo vya uzazi, umefika Bwana, umefika Bwana, umefika kwenye bandama, umefika kwenye ini, umefika, umefika kwenye figo, kwenye moyo, umefika kwenye mapafu, kwenye mapafu umefika, kwenye mbavu umefika, kwenye damu umefika, unatembea uko ndani ya damu yangu, unazunguka, unazunguka, unazunguka kwenye damu yangu, unapita kwenye damu ya watoto wangu, kwenye damu ya watoto wangu unapita. Amefika kwenye damu, Yesu amefika kwenye hiyo damu, amefika kwenye damu yako, anazunguka kuanzia utosini, anapita kwenye mishipa ya damu. Kama kulikuwa na mahali pameziba, Yesu anazibua hiyo mishipa ya damu. Yesu anazibua mishipa ya moyo, anazibua, anapita, anapita, anapita. Kama kulikuwa na uchafu anatoa, pepo wachafu anatoa, vitu vichafu vyote anatoa kwenye mfumo wako wa damu, anasafisha damu yako, anatoa uchafu, anatoa magonjwa kwenye damu, maambukizi Yoyote yaliyoko kwenye damu, yaliyoko kwenye damu, yaliyoko kwenye damu, maambukizi yote yaliyo kwenye magonjwa, Yesu anatoa, Yesu anatoa, anapita kwenye mfumo wa chakula, kwenye digestive system, anapita kuanzia mdomoni mpaka chakula kinapotokea, mpaka kinapoingilia, anapita, anasafisha. Kama kuna kansa, anaondoa kansa ya utumbo, anaponya, anaponya vidonda, anaponya vidonda vya tumbo, anapita. Leo Yesu amefika, amefika kwenye mfumo wa chakula, anaondoa allergies zote, anaondoa mifumo ya allergy iliyowekwa, mifumo yote, mapepo ya allergy yanatoka, yanatoka, yanatoka. Endelea, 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 endelea kumshangilia. Anapita kwa watoto wako, ni kwako na kwa watoto wako na kwa watu wa nyumbani mwako, watu wote wa nyumbani mwako. Anapita kwenye mifumo yao ya chakula. Yesu anapita kwenye digestive system, anapita kwenye mfumo wa hewa, anapita, anapita magonjwa yote, chochote kilichofaa kwenye mfumo wa hewa anasafisha, anasafisha mfumo wa hewa, anapita kwenye mfumo wa uzazi, anasafisha mfumo wa uzazi, anasafisha, anasafisha zile body system zote. Yesu amefika, amefika, anatoka moja, anaenda nyingine, anapita kwenye mifumo yote, mifumo yote ya mwili wako, mifumo yote ya maisha, mifumo yote kwenye maisha. Yesu amefika kwenye mifumo ya maisha yako. Yesu anapita kwenye mifumo iliyojengwa, ilijengwa na mizigo, ilijengwa na mapepo, haijalishi nani aliweka hiyo mifumo. Yesu anapita kwenye hiyo mifumo, anatengeneza, anaponya, anafungua, anatoa yasiyofaa kwenye mifumo ya maisha, kwenye mifumo ya maisha, kwenye mifumo yako ya maisha, kwenye mfumo wako wa maisha. Yesu amefika, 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 amefika kwenye ratiba zako, amefika kwenye ratiba zako, amefika kwenye kawaida zako, amefika, amefika, amefika. Yesu amefika. Tunamshangilia Bwana ambaye amefika, tunampigia makofi mengi, tunampigia makofi mengi. Amefika, na pale alipofika hakupaacha kama alipopakuta. Alipofika kwa Petro hakupaacha kama palivyokuwa. Watu walipona, watu walifunguliwa, mapepo yalitoka, vizuizi viliondolewa, majini yaliondoka, mizimu iliondoka, njaa iliondoka, magonjwa yaliondoka, bado aliaka, umaskini ukaondoka, ujinga ukaondoka, uvivu ukaondoka, kila kisichofaa kikaondoka. Piga makofi mengi, pigie Bwana Yesu makofi mengi, kwa sababu amefika na yuko kazini. Unapopiga makofi unamchochea aendelee kuzunguka zunguka, aendelee kupita pita, aendelee kupita kona zote za hiyo nyumba, kona zote za mwili wako, kona zote za kazi yako, za biashara yako. Yesu amefika, anapita. Yesu amefika, anapita. Anapopita ameponya, anapopita ametoa pepo, anapopita ametoa laana, anapopita ametoa uharibifu, ametoa mauti, ametoa mauti, ametoa mauti. Mahali mauti ilikuwa imefichika, mauti ilikuwa imefichika, Yesu anatoa, anatoa hiyo mauti, anatoa mauti, anatoa mauti, anatoa mauti, anatoa uvivu, anatoa kutokuweza, anatoa kutokuweza, anatoa kutokuweza, anatoa ulikuwa umelala, anapotoa unaamka, yanaamka, maisha yako yanaamka, yanaamka, unaamshwa, unaamshwa, hali ya kulala inaisha. Endelea kumpigia makofi, endelea kupiga makofi kwa Bwana. Endelea kumpigia makofi, endelea kumpigia makofi. Amefika, amefika, na leo anatembea kitofauti, anatembea kitofauti. Hata kwenye masomo yako, kwenye masomo yako wewe mwanafunzi, wewe mwanafunzi, hata wewe unayefanya mitihani, Yesu amefika kwenye mitihani yako. Yesu amefika kwenye mitihani. Yesu anapita kwenye majaribu, kwenye mitihani ya masomo, kwenye mitihani ya maisha, anapita kwenye mitihani, amefika na kwenye hilo jaribu lako, hilo jaribu unalolipitia. Yesu amefika, Yesu amefika, Yesu amefika, Yesu amefika kwenye hilo jaribu la kiuchumi, jaribu la kifedha, jaribu la kwenye mahusiano, jaribu la ndoa, hilo jaribu la kwenye mahusiano, jaribu la afya, jaribu la afya, jaribu la akili, jaribu lolote kwenye lolote la maisha yako, unapitia mtihani fulani, uko kwenye mtihani, uko kwenye mtihani, amefika kwenye hicho chumba cha mtihani ulichoko, yuko kwenye hicho chumba, ameingia kwenye huo mtihani ili kuweza kutengeneza, ili kutengeneza nawe uweze kuweza, utaweza huo mtihani, utauweza, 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 utaushinda, utaweza, utashinda, utaweza, unashinda, unaweza, unashinda, unaweza, unashinda, unaweza, unashinda. Piga makofi kwa Bwana, pigie Bwana makofi mengi, pigie Bwana makofi mengi, kwa kuwa amefika na kwa kuwa yuko kazini, anaendelea kufanya kazi yake, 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 anaendelea kufanya kazi yake. Tunampa utukufu, tunampa heshima, tunasema asante Bwana, asante Mungu, asante Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Piga Bwana Yesu makofi mengi. Tunashukuru Mungu, Yesu amefanya. Nasema Yesu amefanya. Yesu amefanya. Basi unaweza ukaketi, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako kwa imani, unampa Yesu ambaye amefika, ameona changamoto, ameona shida, amegusa, ametoa pepo, ametoa yasiyofaa, ameponya kilichokuwa kitandani kimeinuka, kilichokuwa hakiendelei, hakiwezi, kinaweza sasa. Bwana, tunakushukuru kwa kazi yote hii njema. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leta sadaka yako, leta sadaka yako kwa Bwana.
Tunakupa sifa, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, pekee wastahili. Tunakupa sifa, tunakushukuru.
Piga makofi, peke anastahili, peke yake anastahili. Piga makofi, mwambie Bwana Yesu asante kwa kuwa umefika. Haleluya, mwambie asante. Kwa unapoondoka leo, tunapoenda kumaliza ibada yetu, msisitizo wetu ni kwamba Yesu amefika, na Yesu anaona, na Yesu anagusa, Yesu anatoa, Yesu anaponya. Haleluya. Kwa hiyo amefika na yuko kazini. Haleluya. Pige Bwana Yesu makofi mengi kwa sababu amefika. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Jifunike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi, tunakataa visasi na roho zote za visasi. Funika kila mahali, Yesu anaendelea na kazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Ukiri wetu tunaamini katika jina la Yesu Kristo, tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Iwe kwetu sawasawa na ukiri wetu na msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo. Sema ninaamini katika jina la Yesu, nitapiga hatua, nitafika pale kwenye hatima yangu na shetani hawezi kunizuia. Amen. Sema ninaamini kwenye maisha yangu ni Yesu tu. Amen. Sema ninaamini Yesu alikuja kuleta moto, kutupa moto, na huo moto nimeupokea, unafanya kazi kwenye maisha yangu, unaamsha katika jina lake, unateketeza kazi za adui katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Hebu inua mkono wako. Watu wengi huko unajua maisha ni yani, maisha yamefungwa kwenye muda, wakati. Na kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka tuwe tayari tumekwisha yafanya, lakini hayajafanikiwa, hayajafanyika bado. It's like you are lagging behind your time, lagging behind time. Unatoka nyuma ya muda wako, na kwa sababu hiyo muda unaweza ukaisha kabla hujafika. Sasa unahitaji kasi mpya. Haleluya! Unahitaji ile kasi ambayo tunasema overtaking speed, ile kasi kwenye kila eneo ambalo liko nyuma ya wakati. Mungu asababishe kasi ambayo si ya kawaida. Kama wengine wanaenda kilomita 10 kwa saa, wewe uende kilomita 100 kwa saa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ni kwenye biashara, ni kwenye huduma, ni kwenye maisha, ni kwenye karama, ni kwenye kipawa, ni kwenye uelewa, ni uwezo wako wa kuelewa, ni uwezo wako wa kufikiri, ni uwezo wako wa kuamua, kwenye kila eneo ambako kuna Kuna kutoka nyuma kulikosababishwa na kulala, kwa kuwa nguvu ya kuamsha iko kazini, isababishe kasi isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nasema kasi kwenye kila eneo la maisha yako, kasi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mkono wa Bwana ulipokuja juu ya Eliya, alikimbia akiwa kwa miguu, akakimbia akampita Ahabu alikuwa kwenye farasi. Hiyo ni kasi kubwa sana, mkono wa Bwana. Haleluya. Na mimi nasema mkono wa Bwana unaosababisha spidi isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana unaosababisha kasi isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ukapige kasi kwa jina la Yesu Kristo, uende kwa kasi zaidi katika jina la Yesu Kristo, katika roho, katika mwili, uende kasi. Haleluya. Uende kasi zaidi katika jina la Yesu Kristo, uende kasi zaidi kwenye biashara, kazini kwako, kwenye taaluma, kwenye masomo, kwenye huduma, kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye kila eneo, kwenye elimu, kwenye maarifa, kwenye ufahamu, kwenye ujuzi, uende mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kasi zaidi kwa jina la Yesu Kristo, kasi zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Zile kazi ambazo umezianza, umeanza kujenga nyumba, umeanza kufanya biashara, umeanza vile vitu ambavyo tayari umevianza na vinasuasua, vinasuasua, ninaachilia kasi isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwa neno la unabii, ninaachilia kasi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kasi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kasi kwa jina la Yesu Kristo. Ukapite wengine kwa jina la Yesu Kristo. Kasi ya kupita kwa jina la Yesu Kristo. Kasi ya kuovertake kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kwa neno la unabii, Mungu akusukume mbele ya wengine kwa jina la Yesu Kristo. Mbele ya wengine kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusukuma mbele kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusukuma mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Zile kamba zilizokuwa zinazuia kasi yako zikatike kwa jina la Yesu Kristo. Zikatike kwa damu ya Yesu Kristo. Zikatike kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ile minyororo, zile pingu zilizokuwa zinakupeleka polepole, zinasababisha uende polepole. Kama ni magonjwa yanasababisha, sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa nyuma, kilikuwa kinatumika, leo Mungu akiondoe katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yale uliyoshindwa kuyafanya miaka 10 iliyopita, uyafanye kwa muda mwaka mmoja katika jina la Yesu. Uyafanye kwa miezi 6 katika jina la Yesu. Uyafanye kwa miezi 3 katika jina la Yesu. Uyafanye kwa mwezi mmoja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pale uliposhindwa kwenda kwa miaka 3 iliyopita, Mungu akupe wiki 5 za kwenda pale. Mungu akupe siku 5 za kufika katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kasi mpya. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu, ule moto, ule moto, ule moto ule ukufunike kila mahali katika jina la Yesu, amen. Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya leo, imekuwa ni ya baraka sana. Mpe tena Bwana makofi mengi. Jumapili saa 3 uwahi ibada, mambo ni moto moto. Haleluya, haleluya. Yesu yupo, yuko nyumbani. Haleluya, yuko nyumbani kwake. Sema yuko nyumbani. Kwa hiyo atakuwa anaendelea na kazi. Niwatakie leo na kesho iliyo njema zaidi. Tukutane tena Jumapili. Asanteni sana.